Muda wote huo nakutafuta, kumbe upo huku nyuma ya nyumba.
Mke wangu, nipo huku nyuma nimekaa kwa sababu sijisikii vizuri, nahisi kichwa kinaniuma mke wangu.
Pole mume wangu. Mume wangu, na mazungumzo na wewe.
Sawa, nakusikiliza. Mazungumzo gani?
Mume wangu, hivi ni kweli wewe wakufanya hivi? Yaani kweli wewe wakunichiti? Unajua kabisa mimi bado nakupenda. Natamani kuwa na wewe mume wangu. Lakini kwa nini unanifanyia yote haya? Unajua fika mimi natambua thamani yako. Lakini kwa nini unanionyesha hivi? Angalia sasa hivi nadhalilika mtaani. Yote haya ni sababu yako. Mimi nakupenda mume wangu. Natamani kuishi na wewe. Kwa nini mume wangu? Kwa nini? Hivi kweli leo nateseka, yani naumia moyo kwa sababu yako. Kweli? Mume wangu, kwa nini umeamua kufanya yote haya? Hivi labda kuna vitu ambavyo mimi sikuridhishi, niambie. Au unajua nashindwa kuelewa mume wangu. Labda nifanye kitu gani ili uamini kwamba nakupenda?
Sasa nimetambua na nimeelewa nini maana ya mahusiano yetu mimi na wewe mke wangu. Ni tamaa zilinipitia tu nikajikuta nimefanya kitu kama hicho. Haikuwa kusudi. Sikutegemea kukuchitia mke wangu. Naomba unisamehe, tuishi kama zamani, furaha yetu irejee. Na mimi nitajitahidi nitimize ahadi yangu kwako mpaka nakufa mke wangu. Naomba unisamehe mke wangu. Kwenye hii dunia mwanamke anayenipenda ni mmoja tu na nimegundua ni wewe. Naomba unisamehe mke wangu.
Ni sawa mume wangu. Huenda zilikuwa tamaa. Mimi nimeshakusamehe. Lakini mume wangu, unataka kutambua hisia zangu. Mimi nakupenda. Natamani tujenge familia. Natamani tufikishe, yani tufike mbali. Tafadhali usije ukanifanyia hivyo tena. Nakupenda
Asante mke wangu kwa kunisamehe. Naahidi sintokuchiti wala sintokusaliti. Nakupenda daima.
kweli.
Kweli mke wangu, I promise you.
Nakupenda sana.
I love you too.